Sawa kabisa. Bwana Patrick, kuna mtu yeyote amekulazimisha kuingia katika Uislamu?
Naam. Hamna.
Hamna. Wewe mwenyewe umeamua kuwa Muislamu kwa hiari yako mwenyewe.
Kwa hiari yangu mwenyewe.
Asante sana. Yaani nasikia raha sana mpaka nashindwa nikuulize kitu gani ndugu yangu, lakini kwa sababu umeamua kuwa Muislamu tena kwa hiari yako, karibu sana, karibu sana kwenye Uislamu, dini ya amani. Msikize chairman kwa dakika kidogo, kisha tuendelee.
Asante sana Ustadh Shaaban, wacha tufanye hii jambo ambalo ni muhimu kwa ndugu yetu Patrick, anaukubali Uislamu tukiwa katika mtaa au mji wa Matuu katika Machakos County. Ndugu yangu Patrick, kuna maneno kadhaa tutayatamka, ambao maneno hayo ukiyatamka ndio tayari ushakuwa Muislamu.
Naam. Okay.
Ila cha msingi baada ya kuwa ushakuwa Muislamu, usikae tu basi ishakuwa Muislamu. Usome Uislamu, ujue Uislamu unafundisha nini, na uzuri mwalimu yuko hapa. Kwa hivyo utashikana na mwalimu atakufundisha, na baada ya hapo utakuwa wewe utakuwa pia ni mwalimu, utahitajika na wewe uje ufundishe watoto na watoto wako pia wawe katika msingi kama huo, sawa? Kwa hivyo shika microphone na mkono wa kushoto, nyosha kidole cha shahada juu, hiki kimoja, angalia mimi hivyo, sawa?
Sawa.
Tamka maneno ambayo yanafuata, sawa? Utatamka kwa lugha ya Kiarabu, alafu baadaye utatamka kwa lugha ya Kiswahili. Sema bismi lahi arrahmani arrahmani arrahim,
Bismi Lahi Arrahman Arrahimani Arrahim.
ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo
nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Na nakubali, nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Musa ni mtume wa Mungu,
Musa ni mtume wa Mungu, na manabii wote ambao wametajwa katika vitabu
na manabii wote wametajwa katika vitabu ni mitume wa Mungu.
ni mitume wa Mungu. Wote na wakubali na kuwaheshimu.
Wote na wakubali na kuwaheshimu.
Takbir! Takbir! Ulikuwa unaitwa Patrick, si ndio?
Naam.
Wewe umeishi, umekaa ukawaona Waislamu, kuna baadhi ya majina wanayatumia. Ungependa jina lipi ambao wewe mwenyewe unalichagua kwa muda huu wa sasa?
Hussein.
Hussein. Takbir! Jina la Hussein ni jina la mmoja katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjukuu wake mmoja anaitwa Hussein, mmoja anaitwa Hassan. Maana yake ni mtu mwema, mtu mzuri, ndiyo maana yake.